Mshambuliaji mpya wa Yanga ambaye ameweza kusajiliwa na mzungumzia Fiston Abdul Razak ambaye pia alisajiliwa katika usajili wa dirisha dogo, amekabidhiwa jezi namba 7 iliyokuwa ikitumiwa na kiungo mshambuliaji Balama Mapinduzi ambaye ni majeruhi. Ikaibua wasiwasi mkubwa sana kwamba hii jezi ambayo alikuwa akivaa Balama ambaye hatujatangaziwa kwamba ameondoka Yanga ni majeruhi tu na kuweza kukabidhiwa Fiston, ni nini ambacho kinachukua nafasi? Makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela ametoa ufafanuzi kuwa sio tatizo kwa Fiston kuweza kutumia jezi hiyo, na kwa Balama Mapinduzi anaporejea anaweza kupewa jezi nyingine. Anasema sio ni tatizo kwa Fiston kutumia jezi namba 7, hili ni swala la kawaida kabisa. Mapinduzi Balama anapo ama atakaporejea anaweza kukabidhiwa jezi nyingine. Wapo watu ambao wanajaribu kuuliza hili ionekane Balama hatendewi haki, lakini niwaambie tu Yanga tunamthamini mchezaji wetu na naamini atarejea dimbani hivi karibuni mara baada ya kufanyiwa upasuaji Afrika ya Kusini. Sasa anauguza kidonda chake na atakapopona atarejea uwanjani, atakabidhiwa jezi nyingine, hakuna tatizo. Mwakalebela amesema Balama Mapinduzi atarejea uwanjani kabla ya msimu huu kuweza kumalizika, na wengi wameanza kuzungumza kwamba Balama Mapinduzi ndio basi tena katika viungo vya Jangwani mara baada ya kuweza jezi yake kukabidhiwa kwa yule anayetajwa kuwa ni mtambo wa mabao. Namzungumzia Fiston Abdul Razak ambaye amekabidhiwa jezi nambari 7 ya Balama Mapinduzi ambaye yeye yuko majeraha kwa majeruhi kwa muda mrefu na kwa kiasi kikubwa pia ni miongoni mwa wachezaji aliyefanya vizuri akiwa na Yanga, na hata kama angekuwepo kwa maana ya hali yake ingekuwa sawa, na miongoni mwa wachezaji ambao bado angeendelea kufanya vizuri zaidi kwa sababu ya kiwango alichonacho, kiwango ambacho alishawahi kukionesha na mengine mbalimbali. Kwa hiyo kukabidhiwa kwake jezi kwa Fiston ni wazi kwamba Balama Mapinduzi atakabidhiwa jezi ambayo sio ile aliyokuwa akiitumia, na hivyo rasmi itabidi sasa wafanye mazungumzo naye na kufahamu ni jezi gani tena ambayo ataweza kuitumia ukiachana jezi nambari 7 ambayo alikuwa akitumia kipenseli Balama, miongoni mwa viberenge hatari zaidi kwenye VPL na ambaye alishawahi kufanya vizuri sana, na imani kubwa pia ni kwamba angeendelea kufanya vizuri kama asingekuwa ni majeraha ambayo yalimkumba. Ni wakati mrefu ama ni muda mrefu kweli kweli ambavyo amekumbwa na haya majeraha, lakini mwisho wa siku pia ni imani yetu na tunaendelea kumwombea pia aweze kurejea katika utimamu wake ule ule na uwezo wake ule ule ambao alikuwa akionyesha akiwa kwenye VPL, na kwa kiasi kikubwa pia kuendelea kuconvert na kufanya kile ambacho alikuwa akikifanya. Miongoni mwa wachezaji ambao alifanya vizuri sana kwenye mchezo wa Simba na Yanga, nakumbuka bonge moja la bao kwenye ile sare ya 2-2 alifunga bonge moja la bao, lakini mara baada ya hapo ana muda mrefu hajaonekana uwanjani, ni kwa sababu ya majeraha ambayo yanamkabili, lakini mwisho wa siku kwamba maombi na mengine mbalimbali, nadhani kwa matibabu anaendelea kuyapata na maombi nadhani atarejea katika utimamu wake. Kwa hiyo Mwakalebela amesema sio wala hakuna tatizo lolote kwa jezi yake kuweza kukabidhiwa Fiston Abdul Razak, na hivyo endapo atarejea manake atakabidhiwa jezi nyingine. Sasa unafikiri ni nini ambacho kiko hapa? Msikilize Abdul Razak Fiston wakati akieleza furaha yake ya kuwa Yanga, lakini nini ambacho mashabiki watarajie.
Kwamba nani kwanza na furaha kujiunga pamoja na wananchi, so najisikia furaha sana ukitazama hata mapokezi walifanya surprise, like sikuwa na expect kwamba itakuwa kama vile, so nimefurahi zaidi. Ndio.
Fiston, kwa mara ya kwanza tulikushuhudia kwenye mchezo wa Tanzania na Burundi na performance yako ilikuwa nzuri na ulitoa assist kwenye moja ya goli ambalo lilipatikana. Ilikuwaje mpaka ukasaini Yanga?
Ni kwamba kabla hata sija sign Yanga, ni kwamba kitambo niliwahi kuongea na baadhi ya viongozi wa Yanga, na ilikuwa ni kipindi kile ambacho tumecheza Tanzania na Burundi, na sio kwamba mimi ndo nimetoa assist, bali mimi ndo nimefunga. So baada ya hapo kuna mmoja katika viongozi wa Yanga alikuja akaongea na mimi, akaniambia unaonaje ukajiunga na timu yetu. So nilikuwa niko under contract, nikamwambia labda in future, lakini kwa sasa hivi hapana, ila nikatoa ahadi. So wakati nilikuwa niko huko Misri, niliweza kuongea na viongozi, coach pia kiwemo. So tukaelewana tu vizuri, kwa tulivyoelewana kila kitu fresh, basi ikabidi nikasafiri kurudi Burundi, ndo tulipomaliza kila kitu na safari yangu ndio imewadia ya mimi kuja hapa.
Umecheza Uarabuni lakini pia umecheza ligi mbalimbali. Ligi ya Tanzania ulikuwa unaifuatilia kabla ya kujiunga na Yanga?
Sikuwa naifuatilia kwa karibu zaidi kwa sababu nilikuwa na focus zaidi pale ambapo nilikuwa nipo, lakini kwa mbali nilikuwa naifuatilia. Ndio.
Umevaa namba 7 ambayo tumekuona nayo, lakini jezi hiyo alikuwa anaivaa Balama Mapinduzi.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuja Yanga, kuna chochote ambacho ulikaa na Mapinduzi uliongea naye kuhusiana na jezi ya kuachia?
Ya, ni kwamba hayo yamefanywa, yani baada ya kuzungumza ni kwamba wameniuliza ni jezi gani ambayo unataka, wakanionyesha namba ambazo ziko free. Mimi nikamwambia kwamba mi kawaida namba ambayo na prefer ni namba 7. Wakaniambia hiyo mchezaji yuko injured, so inabidi kuzungumza naye, kuongea naye, kama akikubali basi utachukua. Basi walizungumza naye na bahati nzuri ni kwamba mchezaji pia ameelewa na amekubali, ametoa ruhusa na ndio maana nimeivaa. Otherwise kama ingesema hapana, singevaa.
Mapokezi yako vipi toka ujiunge na Yanga kwa wachezaji wenzako?
Ya, yako poa, naongea na kila mtu, kila mtu ya, like tunatania hivyo, yani tuna na enjoy kwa nao. Alafu isitoshe wengi tunaongea lugha moja ya Kiswahili nini, sio kama kule Uarabuni sometimes Viarabu, so unajiona kwamba mgeni mgeni fulani vile. So hapa nahisi kama niko nyumbani tu yani.
Lile sakata lako la wale watu ambao walidai kwamba wana contract na wewe kuhusu kumanage kwenye uwakala, ulilitolea ufafanuzi, lakini ulichukua hatua yoyote baada ya kusema kwamba wale ni matapeli na nini na nini? Ulichukua hatua yoyote ya kisheria labda?
Sikuchukua hatua yoyote, bali nilichofanya tu nimewapigia simu, nimewatukana na nikamwambia kwamba mnachokifanya sio sahihi kabisa, na kama mnafanyia wachezaji wengine kama hivi, yani sio sahihi. Nikasema kwa vyote vile nyinyi inawezekana labda sijui wa Nigeria, sijui wa nani, okay, sijui nani wanatokea nchi gani exactly, lakini ndio kitu ambacho nimefanya, then nikawa block kwa sababu sikutaka kuingia kwenye procedure nyingi sana za umeona, kwa sababu nikikumbuka wakati nimetoka Algeria kulikuwa na tatizo ya mishahara na nini, nimeenda mambo ya FIFA kutetea haki yangu na nini, so ni vitu ambavyo vinaweka stress sana.
Kurudia tena
Kwa baada ya hapo hawajarudi tena.
Fiston, umekuja Tanzania mara kadhaa kabla ya kujiunga na Yanga. Sasa hivi unakuja Yanga. Unadhani kuna weakness gani au labda kuna uimara wa wachezaji wa Tanzania na weakness yao ambayo utaitumia ili kuisaidia Yanga? Kitu gani ambacho umekibaini kwa wachezaji wa Tanzania?
Ya, hata kama ukiwa na weakness yoyote sio vizuri kuzungumzia, ili hata kama yani hata nikiwa uwanjani iwe kama surprise, labda inaweza kunisaidia mimi kufunga magoli na nini. So nikianza kutaja hapa, labda kila mtu atakana anafikiria neno ambalo nitazungumza, labda niseme da, kwa mfano naweza kusema labda defenders hawana speed kwa mfano, umeona? So unakuwa kama namfungua mtu akili. So wacha mimi nimeshausoma mchezo wa Tanzania ulivyo, ila kitu ambacho nataka kuhakikisha ni kwamba hakuna tofauti kubwa sana mpira wa Tanzania na Kenya. Kwanza ni matokeo na nguvu, technique kiasi, na zingine wacha ni keep just for myself ili iwe kama surprise tu yani.